Tarehe 16 mwezi wa 9 tutakwenda kushuhudia mchezo Young Africans kuitafuta hatua ya makundi dhidi ya El Merreikh kule Kigali nchini Rwanda, na maandalizi ya safari yameanza tangu pale tu klabu ilivyotangaza utaratibu wa mashabiki na wanachama Young Africans kutoa kiasi cha pesa ambacho kilitangazwa kwa ajili ya safari hiyo kwenda kuishabikia timu yao na kuipa support kule Kigali, Rwanda kwa ajili ya mchezo huo hatua ya awali dhidi ya El Merreikh. Karibu tuzungumze na Last Born wa Young Africans, yeye yuko vipi kwenye maandalizi ya safari hiyo? Rwanda anaenda, pisi za kule anahakikisha anakwenda kuruka nazo au mambo yanaendaje? Lakini pia tarehe hiyo hiyo 16 watani wake wa jadi Simba Sports watakuwa kibaruani tena katika uwanja wa Levy Mwanawasa kule Ndola, Zambia, kwenye mchezo nao wa kutafuta hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Nchi itakuwa outside of Tanzania, kwa maana kwamba mmoja Rwanda, mwingine Zambia. Karibu, naitwa Zaina Mohamed. Last Born, habari yako?
Nzuri, nzuri, nzuri.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua unapoamshwa siku nyingine ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiona umeamshwa, umepata nafasi hiyo, unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na peruzi peruzi kuangalia mabasi mangapi yamejaa.
Ya, kila nikiingia saizi mpaka nimeshasahau idadi ya mabasi. Unaona la basi la rais, basi la makamu wa rais, mabasi mawili, sijui mabasi matatu tawi fulani. Kwa hiyo yani tulikuwa tuna ule mwendelezo wa kuhesabu la sita, la saba, lakini yamezidi kuwa mengi mpaka yani tunashindwa kuhesabu. Yani Yanga kwenda Rwanda, mashabiki wa Yanga kwenda Rwanda ni unequivocable things. Unequivocable things. Haviepukiki, inevitable. Kwa hiyo ni katika kuhanikiza tu ile mechi ya Yanga dhidi ya El Merreikh. Sio umbali mrefu sana kutoka hapa Dar es Salaam na maeneo ya Tanzania kwenda Kigali, Rwanda kushuhudia mechi hiyo. Kwa hiyo mashabiki wanapopata nafasi wanajitokeza na klabu ina support. Unaona hii kampeni ya watu kwenda Rwanda imekuwa kubwa, msemaji wetu anakuwa anaianikiza sana mitandaoni kwa sababu ya ile hype, na ndio maana tumesema Rwanda burudani ni nje ndani. Kufika Rwanda burudani ya kwanza, ile mechi ni burudani ya pili. Kwa hiyo ni burudani nje ndani. Alafu Rwanda pia ni nchi ambayo tumekuwa kidogo tuna mahusiano nao vizuri. Baadhi ya nyota wa Yanga Afrika umeona wametokea Rwanda, kina Aruna, kina mtoto wa Kisenyi Patrick Sibomana. Kwa hiyo ni nchi ambayo imekuwa ikitupa vipaji vya wanasoka kwenye klabu yetu. Ni nchi pia ambayo tuna historia nayo. Kuna nyakati tulienda pale Rwanda tukashinda mataji mbalimbali ikiwepo la Kagame kipindi kile cha Yanga ile ya Yusuf Manji. Kwa hiyo ni nchi ambayo tuna historia nayo. Ukiacha historia katika sekta ya michezo, angalia uhusiano, relationship iliyokuwa kati ya rais wetu na rais wa Rwanda Paul Kagame na Mama Samia. Unaona kabisa ni bilateral cooperation ambayo inaunganisha vitu vingi. Ukitoka kwenye michezo kuna mambo ya kisiasa. Kwa hiyo tunaenda kwenye jiografia ya nchi nyingine, lakini ni nchi ambayo tunashabiana kitabia kuanzia kisiasa, kimichezo na kiuchumi pia.
Wanasema kukaa muda mrefu bila kuitazama Young Africans ni kama mko bored. Kwako vipi? Muda mrefu kidogo au jana ulienda kushuhudia mechi ya kirafiki?
Ya, yani tujaiona Yanga, lakini tumeona wachezaji wa Yanga week out week in wanacheza. Wasipocheza Yanga wanacheza kwenye timu zao za taifa. Hiyo wiki ambayo unasema umeimiss Yanga, umeimiss Yanga kama timu, lakini wachezaji wa Yanga karibu wote walikuwa viwanjani kukitimua. Umemwona jana, juzi alikuwa Djigui Diarra, kina Khalid Aucho. Jana umeona baadhi ya nyota wa Yanga Afrika kwenye nchi zao wamecheza. Angalia kina Dickson Job, kina Clement Mzize wamepeleka Stars AFCON kule Ivory Coast mwakani. Kwa hiyo ni wiki ambayo tulikosa Yanga ikicheza kama timu, lakini almost wachezaji wake wote wale regular starter tumekuwa tunaona na mataifa yao. Kwa hiyo ni tumeimiss, lakini baadhi ya nyota wetu tulikuwa tunaona. Kwa hiyo ile missing, ile hamu ya kubwa zaidi, sio shauku sana. That's why mechi ya mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh imekuwa na hype kubwa, kwa sababu tujacheza tokea tumempiga mtu tano bwana, maafande wale wa JKT Tanzania. Kwa hiyo zimekuwa zikichezwa mechi za kirafiki, lakini ni mechi ambazo hazihusishi mashabiki wa mpira, haziendi live kwenye wadhamini wa mpira, kwenye TV rights. Kwa hiyo tumeimiss kuiona Yanga yetu ikicheza kiwanjani na waliokuwa majumbani pia wameimiss. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kuona mchezo huo wa El Merreikh pale Kigali, kwa ambao tutafanikiwa kwenda na ambao pia watakosa nafasi watautazama majumbani kwao kwenye television zao. Kwa hiyo ni tumeimiss, lakini hatujaimiss kwa ukubwa huo kama unaouongelea, kwa sababu tulikuwa tunaona nyota yetu wanapata nafasi kwenye timu zao. Kumuona Aucho anacheza just a blessing, unamuona kiungo kama yule anavyocheza na alitumikia taifa lake, kuwaona kina Dickson Job, kina Ibrahim Bacca, kina Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto wanaivusha Stars kwenda AFCON. Hii ni rekodi ambayo itaishi kwenye vichwa vyao kwa wanasoka kibao. Ni as we speak ni mara ya tatu tu tunaenda AFCON kuanzia mashindano haya yameanzishwa. Ni miaka mingi ilikuwa inapita tujaenda, lakini ndo kizazi hichi hichi cha kina Dickson Job, cha kina Bakari, cha kina Ibrahim Bacca, cha kina Mudathiri, cha kina Clement Mzize kimeipeleka tena Stars AFCON. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia na tunajivunia kwa kweli kama ya mashabiki na timu yetu ya Yanga. Tunaona wachezaji wetu wakiwa kwenye club level wanafanya mambo makubwa na wakienda katika national team wanafanya mambo makubwa. Kwa hiyo ni jambo tu la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ukiangalia mwamko na mwitikio wa mashabiki kwenda kwenye hizi safari za mechi dhidi ya El Merreikh Rwanda pale ni mkubwa. Bila shaka mna matarajio makubwa na mnaamini mchezo hauendi kuwa mgumu kwa uwepo wenu katika nchi ya Rwanda.
Sidhani kama mchezo utakuwa mgumu. Tunaheshimu pia aina ya mpinzani tunaenda kukutana naye. Ni mpinzani ambaye tunaenda kukutana naye kwenye neutral ground. Hiyo ni advantage ya kwanza sisi kama Yanga Afrika. Tunaenda Rwanda, ni sehemu ambapo mashabiki na imani wa Yanga Afrika tutakuwa wengi kiwanjani kuliko El Merreikh. El Merreikh kaja kwenye neutral ground kutokana na changamoto anaipitia katika nchi yake, ambao ni obvious kwenye hizi nchi za Afrika changamoto zinakuwepo. Tunaona mara kadhaa nchi fulani zinatumia neutral ground. As we speak, uwanja wa Azam Complex Chamazi una host karibu timu za nchi karibu tatu. Nimeona kuna ile timu inayocheza dhidi ya Mamelodi, kuna Zamalek pia. Kwa hiyo hii ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Kwa hiyo usikushangaze sana kuona El Merreikh wamepeleka mechi yao pale Rwanda, ni katika tu hali za kiusalama. Kwa hiyo sidhani
Kujiongeza kuisogeza.
Yeah.
Sasa walivyofanya.
Yani kama Asas waliweza kucheza mechi mbili Tanzania, Yanga Afrika tunashindwa nini chini ya uongozi wa Engineer Hersi? Aombe mechi ya pili ya marejeano ya nyumbani tupige pale Kigali. Kigali ni nyumbani kabisa, nishakuelezea sababu za kwa nini nasema ni nyumbani. Kwa hiyo ni mechi ambayo siichukulii kama ni mechi nyepesi. Unaposikia mechi ya CAF Champions League haijai kuwa nyepesi. Unaweza ukasema labda ni mpinzani ambaye ni dhaifu, ameuza wachezaji, hayuko kwenye peak yake, lakini as long as ni mechi ya CAF Champions League, ni mechi ya CAF Confederation, sio jambo dogo. Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu Miguel Gamondi anaheshimu wapinzani aliokutana nao, kwa sababu hata ukiangalia historical wise El Merreikh ana title competition ya CAF ameshawahi kuishinda miaka ya nyuma. Ni miaka ya nyuma, lakini ni records. Ukiniambia ni club gani ya Tanzania imeshawahi kuchukua CAF tournaments, hakuna. Au Simba tunaowasifia as we speak hawajawahi kufika hata finali miaka ya hivi karibuni hapa kwenye miaka 20 ya mashindano ya CAF. Kwa hiyo unaposikia unaenda kukutana na mpinzani ambaye tayari ni title contender, alishashinda title ya CAF, unatakiwa kwanza kumheshimu despite ya yeye yukoje kwa nyakati fulani, lakini as long as kwenye historia ana taji lazima umheshimu. Kwa hiyo tunaenda kwa kumheshimu mpinzani, ana wachezaji 11, you never know hiyo siku kiwanjani wataamkaje. Wanaweza wakawa wameamka kwa hype kubwa wakatushangaza mashabiki wa Young Africans. Sio jambo la kushtukiza sana kwenye mpira. Jwaneng alishakuja akatushangaza mashabiki wa soka Tanzania, alishakuja Udi Songo akatushangaza, Simba alishashangaza watu miaka ya nyuma, kuna records ambayo alishafungwa magoli 4 akaenda akapindua meza kwa magoli 5. Kwa hiyo ni vitu kwenye mpira vinatokea, na mimi ndo that's why naheshimu mechi yote ya mpira wa miguu. Watu wanaitazamia ni mechi nyepesi kwa sababu mpinzani wa sasa hivi tunaenda kukutana naye amecheza mechi za kirafiki, amekuwa akifungwa, lakini mechi ya CAF Champions League kama ninavyokuambia sio mechi nyepesi. Kwa hiyo mwalimu anaelewa umuhimu wa mechi. Hata ukiangalia training session almost karibu asilimia 75 ya kikosi cha Young Africans kiko kwenye international break. Wachezaji karibu 12 wameenda kutumikia mataifa yao na nchi zao, wako katika international break, lakini bado unaona kocha Gamondi, Engineer Hersi bado anaendelea kuitrain timu. Ukienda kule Avic Town mechi za kirafiki zinaendelea, training sessions zinaendelea. Juzi tumeona wako Coco Beach wanafanya mazoezi. Kwa hiyo ni hatujaichukulia mechi kwa wepesi kama mnavyoichukulia watu nje, lakini viongozi wa Yanga na kocha wa Yanga anajua umuhimu wa hii mechi na tunaiendea vizuri kuanzia maandalizi. As we speak, maofisa wa Yanga tayari wameshaweka maandalizi ya timu kule Rwanda. Kwa hiyo ni mechi ambayo tumeichukulia kwa ukubwa tofauti na nyie mnavyodhani. Tunaona wanafungwa, lakini unaweza kutumia pia kama huo ni mtego, na hatutaki kutoka kwenye mfumo. Unajua last season tumefanya mistake dhidi ya El Hilal, hatutaki ijirudie. Tunaamini ile ilitupa funzo kuelekea mechi hii, na inshallah tunaenda katika group stage ya CAF Champions League. Ni rekodi ambayo tunaitafuta, tujaipata miaka hivi karibuni. Unaweza kutafuta miaka 14 mpaka 15 Yanga mara ya mwisho kucheza group stage. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuanzia wachezaji mmoja mmoja, ukiongea nao ile hype wanaokupa, kocha mentality unaiona, kina engineer mentality unaiona, Sisi kama wachezaji wa 12 kiwanjani, mashabiki wa mpira Tanzania, umeona hali yetu, sio jambo dogo ile, wala halijaitokea miaka ya nyuma. Mabasi karibu 10 yanakuwa yanatoka yanaenda kuisapoti Yanga pale Rwanda. Kwa hiyo kuanzia viongozi, benchi la ufundi, wachezaji mpaka sisi wachezaji wa 12 kiwanjani tumejiandaa kwenda kuihype timu yetu pale Rwanda kupata matokeo na kuja kutamatisha safari yetu ya kwenda katika group stage hapa Azam Complex Chamazi, na inshallah panapo majaliwa tutaenda katika hatua ya group stage ya CAF Champions League.
Mkiwa mnaisaka group stage kule Rwanda, tarehe hiyo hiyo mpinzani wenu Simba na itakuwa huko, ni kama nchi sasa inahamia kwenye nchi za watu wengine. Dua zako pia kwake au ndo lolote lile lile, kwa sababu wote mnaenda kuipeperusha bendera Tanzania.
As we speak, ukisikia group stage ya CAF Champions League, no story ahead. Simba amekuwa akizicheza hizi mechi za group stage, na unaposikia anaenda kukutana na mpinzani ambaye ni Power Dynamos, sio mpinzani anaoshtua, na ina imani Simba kwa kikosi alichokuwepo nacho chini ya mwalimu Robertinho, players waliokuwepo ndani ya kikosi cha Simba, na imani wanaenda katika hatua nzuri sana ya group stage. Na Power Dynamos na imani anafungwa home and away, anaanza kufungwa pale Zambia, anakuja kufungwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi.